نستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وبعد، Natumia nafasi hii kama nilivyoagizwa kuzungumza nasaha mbili tatu zenye manufaa nasi katika haya maisha yetu ya muda na maisha yetu ya kudumu tunakoenda. Nasaha zangu nitazitoa katika aya nambari 18 na 19 ya Suratul Hashri. Allah amesema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighadin wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Tafsiri ya hizi aya, Allah anasema, enyi mlioamini. Namuomba kwanza Allah atujalie nasi tuwe ni miongoni mwa hao waumini, maana wengine Allah amewasifia kwamba husema wameamini lakini wala sio waumini. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin. Kwa hiyo mtu anaweza akajisifia imani mwenyewe anavyoona, kumbe kwa vigezo vya imani mbele ya Allah akawa hayumo. Kwa hiyo tunamuomba Allah atujalie sote hapa na waliohusiana nasi wasiokuwepo hapa, katika ndugu zetu, wazee wetu, watoto wetu, awajalie katika waumini inshallah. Kwa hiyo aya hii Allah amewaita watu kwa sifa ya imani. Kwa hiyo kila anayejinasibisha na iman anapaswa atege sikio asikilize, hapa wameitwa waumini, wanaagizwa nini? Agizo alilotoa Allah amesema, ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Kama waumini, ishini maisha ya kumcha Mungu, kuweni na takwa, na kwenye maisha yenu ya takwa kila mtu awe anajikagua. Waltanzur nafsun, kila mtu awe anajikagua mwenyewe. Ma qaddamat lighadin, ajiulize mpaka hapo anapofikiria kesha tanguliza lipi kwa ajili ya kesho. Kesho sio kesho Jumapili, ni kesho kwenye maisha yajayo ya akhira. Kila mtu awe anakaa akafikiria, tangu nimekuja duniani mpaka sasa hivi ninapofikiri, na kama muda bado ninao wa kukaa hapa, nilichokifanya cha maana ni kipi? Kama naondoka leo mimi naenda kwa Mola wangu, nimetanguliza kipi? Ndo agizo la hiyo aya. Wattaqullaha, na enyi waumini mcheni Allah. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, mpo mnafanya mambo yenu lakini hayapotei bure. Allah anajua mnachokifanya. Kwa hiyo yeye anajua unachokifanya na wewe unatakiwa ujue unachokifanya. Fanya chenye manufaa kwa sasa na unakokwenda. Wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum, enyi waumini musiwe kama wale ambao walimsahau Allah na yeye Allah akaziacha nafsi zao katika kujisahau kwao. Maana unapofanya makosa au ukizembea, Allah huwa hatumii nguvu kukulazimisha. We si nilikwambia ufanye hivi, utafanya hilo, hafanyi hivyo. Au si nilikukataza hili jambo usifanye hilo, hulifanyi. Allah hatumii nguvu. Kilichopo mbele yako ni amri zake, makatazo yake, mwongozo wake. Wewe ufanye juhudi unufaike navyo. Kwa hiyo wala takunu, enyi waumini, musiwe nyinyi kalladhina, kama wale watu ambao nasullaha, wamemsahau Allah. Bimaana kuna watu kama sisi walipelekewa mitume, mitume hao walipewa vitabu vya mwongozo, lakini wao hawakunufaika na kuwepo mtume wala hawakunufaika na kitabu.
Wamemsahau Allah, bimaana kile anachotaka Allah wamekitoa katika matamanio yao, kwenye mazoea yao, kwenye amali zao, wakafanya wanavyotaka wenyewe kwa sababu wana akili, wakatumia akili zao kuliko walichoagizwa. Kwa hiyo nyinyi kama waumini musiwe kama wale ambao wamemsahau Allah. Sahau hii ni sahau ya dharau, kwamba wamepewa kitu cha matumizi ya hapa kwa manufaa ya baadaye, wakakikataa, wakakipuuza, ndo kusahau kwenyewe. Nyinyi waumini msiwe hivyo. Jalini kwamba nyinyi ni waumini, mmeletewa mtume, mtume wenu kapewa kitabu, kitabu kina miongozo kwa maisha yenu ya hapa pamuda, na manufaa ya matumizi ya miongozo hiyo ndio itakayokufanyeni muishi kwenye maisha ya raha milele kesho akhera. Msiwe kama waliosahau, wamemsahau Allah, bimaana wameyasahau maagizo yake, fa ansahum anfusahum, Allah na yeye akawaacha katika ile sahau yao, hakuwalazimisha, wakaishi kwenye matamanio yao mpaka kila mmoja muda unamalizika anamalizia vibaya. Ulaika, watu wanaoishi hivyo, humul fasiqun, au mbele ya Allah ndio wanaitwa wahuni, wameasi kwa Bwana wao. Kwa hiyo nyinyi waumini msiwe hivyo. Kwa kuchangia na hii, labda nipitie na aya nyingine, aya nambari 85 ya sura ya 3, suratu Ali Imran. Allah amesema, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi ya mtu anayejiona leo yu hai itaonja mauti. Yani mauti ni lazima. Umeanza mtoto ulipozaliwa na wazazi wako, ukakua mpaka ukawa kijana, na wengine sasa hivi tumepitia huko kwenye utoto, ujana, ndo tushakuwa na mvi tele, ndo tunaitwa wazee sasa hivi. Lakini kila aliyopo leo duniani ajue duniani ni mahala pa kupita, anaondoka. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi iliyo hai leo itaonja mauti. Tumeshazika wazee wetu wengi, ndugu zetu, watoto wetu, na wengine wanaondoka wadogo, wewe mkubwa ukabakia. Ndo kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kufa sio kwamba ndo basi mwisho wa zoezi, zoezi limeishia kwenye kufa. Kufa bado sio mwisho wa safari. Kufa ni njia ambayo kila mmoja anapaswa apite njia hiyo kuelekea tunakopaswa kuelekea. Wa innama, na si vinginevyo, huku kuonja kufa, kuondoka duniani, ndiyo kuelekea kwa Mola wenu Rahmani. Wa innama tuwaffauna ujurakum yaumal qiyama, mkiondoka duniani huko mnakokwenda, munakwenda kulipwa malipo ya uadilifu kwa mujibu wa amali zenu mlizofanya hapa duniani. Sasa kama ulifanya kheri utanufaika na amali zako, lakini kama ulikuwa mzembe au mpuuzi ukazembea na ukapuuza, utapata hasara mwenyewe kutokana na amali yako. Ukipeleka njema utalipwa vyema, ukipeleka amali mbaya unalipwa vibaya. Kwa hiyo ndo maana akatuhimiza tumche Allah na tuwe tunajikagua kila wakati. Mpaka sasa hivi nimeshafanya lipi la maana? Kama muda wangu unaisha kesho naondoka, naendaje kwa Mola wangu? Wa innama tuwaffauna ujurakum yaumal qiyama, si vinginevyo kule kufikwa na kifo, maana ndiyo unaenda kulipwa ujira wako wa matumizi ya kila dakika uliotumia katika maisha ya dunia hii, unaenda kulipwa. Faman zuhziha anin nari, baada ya kulipwa mtu amali zake, atakayefanikiwa kuepushwa na moto, hajiepushi mwenyewe. Faman zuhziha anin nari, baada ya ukaguzi wa amali zake, matumizi ya dakika zake alizoishi duniani, akapasishwa huyu hastahiki kuenda motoni. Allahumma ja'alna minhum. Faman zuhziha anin nari, atakayeepushwa na matokeo ya kwenda motoni, wa udkhila aljannata, na akaingizwa peponi. Kaepushwa kwenda motoni na akaingizwa peponi, faqad faza, huyo kwa hakika amefuzu. Allahumma ja'alna min alfaizin. Na neno fauz maana yake ni mafanikio yanayokuja baada ya juhudi fulani. Umeletwa duniani kwa ajili ya mambo fulani ufanye hapa, Uko mbele yanaenda kukaguliwa. Baada ya ukaguzi yakikutikana yako vizuri, wewe ndo umefuzu. Lakini baada ya ukaguzi yakakutikana yale mambo hayako vizuri, wewe umefeli. Sasa atakayefuzu ni yule ambaye vigezo vya matumizi ya wakati wake wa duniani vimempelekea kwamba huyu ameepushwa na kwenda motoni na anastahiki kupelekwa peponi. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, na haya maisha yenu ya duniani ijapokuwa yanapendeza, si chochote si lolote isipokuwa ni starehe ya udanganyifu ya muda mfupi tu. Maisha ni kama kucheza, ni kama hivi ambavyo mimi nimesimama mbele yenu nikijipigia mfano. Naweza nikakaa hata kwa dakika 3 nikarecall historia yangu tangu nilipokuwa mdogo, nilipoanza kupelekwa madrasa, nilipoanza kupelekwa shule, marafiki niliosuhubiana nao, matumizi ya wakati wangu wa utoto na ujana. Lakini muda wote huo niliotumia mpaka sasa hivi naweza nikasema hata silijui la maana lipi nililolifanya tangu muda huo. Na halafu kwa hali niliyofikia naweza nikasema wakati wowote sasa hivi au halafu mimi naondoka katika dunia hii. Sasa ukiwa na tabia ya kufikiria hivyo, basi angalau unaweza ukajidiriki. Kama ulifanya mistakes, makosa, basi angalau muda uliobakia umalizie vizuri, ujirekebishe. Maana Allah anakubali toba ya mja wake kama Mtume alivyotuambia, madam roho yake haijafika katika mituringa. Allah katuwekea fursa za kutubu, kuomba msamaha, na kama ulifanya vibaya nyuma usikate tamaa, fanya malizia vizuri, fanya vizuri kuanzia hapo utakapokumbuka. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim. Allah kamwambia mtume wake kwenye Qur'ani atuambie, ewe mtume sema uwaambie waja wangu, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu ambao mna hakika mmefanya fujo kwenye matumizi ya maisha yenu, kwa hiyo mmezifanyia fujo nafsi zenu. La taqnatu min rahmatillahi, msikate tamaa na rehma ya Allah, tubieni, ombeni msamaha. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe dhambi ya kila aina, iwe ya mauaji, ya ushirikina. Hao wanaotajwa leo tukasema radhiallahu anhum, walikuja kukutikanwa na dini ndani ya ujahili na wamefanya makosa makubwa sana, lakini baada ya kudiriki haki na wakaikubali, Allah kasamehe yaliyopita. Kwa hiyo hata na sisi tunaambiwa tusikate tamaa na rehma ya Allah, tuwe na tabia ya kujirekebisha, tusidumu katika kufanya makosa, tusiwe na matumizi mabaya ya wakati, tutumie wakati wetu vizuri. Kama tulifanya vibaya mwanzo, basi baada ya kufahamu tujikumbushe kumalizia vizuri, ili tukiondoka duniani Allah awe karidhishwa nasi, na tutakapofika katika maisha ya akhira Allah akatuweke katika orodha ya waja wake wema waliofanikiwa. Kwa sasa naona nasaha hizo zinatosha, naona kuna mengine ya kufanyika hapa. Nasaha zangu kwa nafsi yangu na kwa kila atakayenisikia ni hizo. Allah atunufaishe na dakika zetu zilizobakia za maisha ya kuishi hapa duniani, atufahamishe kila lenye kheri nasi na atupe uwezo wa kulitekeleza, na atufahamishe kila lenye shari nasi na atupe uwezo wa kuepukana nalo. Akichukua roho zetu achukue hali ya kuwa karidhika nasi, na akhira akatuweke katika orodha ya waja wake wema. Wa ala hadha alqadri aqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.